Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أحبتي في الله، leo biidhnillahi azza wa jalla tutaanza kuweka taaliq yasir katika kitabu Ma hiya salafia li Sheikhina al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Kitabu au risala ambayo ameiandika kwa lengo la kubainisha na kuweka wazi ikhtisar ya manhaj ya ahli sunnati wal jamaa, au kwa ufupi kubainisha almanhaj as-salafi, na kama jina lilivyojiweka wazi kwamba ni ma hiya salafia, ni nini maana ya salafia. Akaiandika risala hii kwa lengo hilo, kubainisha nini maana ya usalafi, usalafi ni nini. Kwa hiyo akasema bismillahir rahmanir rahim, akasema muqaddima mpaka aliposema wa ba'du fa abda'u bihamdillahi subhanahu wa ta'ala, naanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa uthni alayhi alkhaira kullah, na ninamsifia Allah subhanahu wa ta'ala wingi wa kumsifia kwamba khairi zote zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khaira yudraku illa bi'aunihi ta'ala, hakuna khairi ambazo zinadirikiwa ambazo mtu anazipata isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani jambo lote ambalo ni zuri hauwezi kulipata isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo lote la shari ambalo litakupata halikupati isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala atake kwamba jambo hilo likupate. Na hiyo kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah Ibn Mas'ud, ya Abdullah ibn Abbas, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomwambia kwamba kile ambacho unakipata katika kheri au kinakupata katika shari, lam yakun liyukhtiak, hakikuwa ni chenye kukosa, na kile kilichokukosa hakikuwa ni chenye kukupata. Kwa hiyo yani mwanadamu anakuwa anapita katika hali kama hizo, imma katika hali ya khairi au katika hali ya shari. Kwa hiyo khairi yoyote atakayoipata ni Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amempa msaada ili apate khairi hiyo. Wa inna min tamami fadlihi wa in'amihi, na hakika katika ukamilifu wa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, wa in'amihi alayya wa alaykum, na kumneemesha mimi na nyinyi, yani kumneemesha Sheikh wetu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari, wa alaykum, na nyinyi ambao mnasoma, an hayya lana hadha al-liqa, kutuandalia hii liqa, hiki kikao cha khairi, fi hadha albalad almubarak, fi hadha albalad almubarak Makkah almukarrama, katika huu mji wa baraka Makkah almukarrama. Najtamiu fi baitin min buyuti llahi natadhakaru Allah, tunakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, tunakumbushana kuhusiana na Allah. Yani kuna fadhila kubwa watu kukusanyika katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kukumbushana. Yani majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatuluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa yatadarasunahu bainahum, na wakawa wanasomeshana wao kwa wao, isipokuwa kuna fawaidi nyingi watazipata. Nazalat alaihim sakina, itawateremkia sakina kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watapata utulivu katika hiyo majlis. Wa ghashiyatuhum rahma, na itawafunika rahma kutoka kwa Rabbul Alamin azza wa jalla. Wa hafatuhum almalaika, na watawafunika malaika kwa mbawa zao. Wa dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala fi man indah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja huko fil mala'i al-a'la, wa wale aliokuwa nao katika wale almalaikatu muqarrabun. Kwa kuna fawaidi nyingi mno za kuhudhuria vikao vya ilmu. Kwa hiyo Sheikh akawa ametaja yani faida kwa kuwakumbusha wahudhuriaji alhadhirin kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema kwa kuhudhuria, na la shaka kwamba kuna neema kubwa kwa wale ambao wanahudhuria vikao vya ilmu. Watu wanaweza kukesha wakiwa wanahudhuria vikao vya haramu, miziki, vikao vya dhulma, pombe, kamali, wama ila dhalika. Lakini wewe Allah tabaraka wa taala wataqaddas wa tamajjad anakupa neema, inakuwa vile vikao unavyovihudhuria wewe ni vikao vya ilmu na vikao ambavyo vinakuongezea yani kheri nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema fallaha as'al ay yaj'alana jami'an mimman yastami'u alqawla fayattabi'u ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala namuomba atujalie wote tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanaisikia kauli lakini wanakuwa ni wale wenye kufuata kwa uzuri. Innahu sami'un mujib, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia, anasikia matakwa na maombi Na minongono ya wale wenye kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yeye ni mujibe, anakuwa ni mwenye kuitikia dua. Hii risala hii ma hiya salafia ni risala ambayo Sheikhuna al-Allama Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, ambaye ni mwanachuoni mkubwa miongoni mwa wanachuoni walioko katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Madinah al-Munawwara, na anadurusu mbalimbali katika maeneo mbalimbali katika mji wa Madina na katika misikiti mbalimbali katika mji wa Madina. Lakini pia bilkhusus yeye ni mudarris katika Aljamiat al-Islamiyya, hasa hasa katika kulliyat al-hadith, anasomesha katika kulliyat al-hadith. Risala hii ilikuwa ni muhadhara ambao aliutoa katika jami ya Faqih bihai al-Azizia, katika mitaa ya Azizia Makkah al-Mukarrama sharafa Allah. Ilikuwa ni yaum al-Khamis tarehe 10 katika mwezi wa Shaaban mwaka 1431, ikiwa ni katika faaliyat za daura semina ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ambayo iliwekwa katika Masjid As-Subaili bi Makkah al-Mukarrama. Kwa hii ilikuwa ni daura na baadaye au ilikuwa ni muhadhara, kisha akawa shekhe ameongeza mambo na kadha na kadha, akawa amekifanya imekuwa ni risala ambayo wamefaidika nayo watu wengi duniani. Na sisi wallahi alhamdulillah minna kwa hapa katika markazi yetu tukufu alladhi nasalu Allah azza wa jalla an yaj'alahu markazan mubaraka wa ayudimahu ala alhaq wa ala alkhair, markaz al-Imam al-Muzani al-Shafi'i al-Salafi iliyoko hapa Vingunguti, Dar es Salaam, kwamba tutaisoma risala hii na tukimaliza pia tutazama risala nyingine ambazo zimeandikwa katika hii maudhu kwa lengo la kukumbushana manhaji yetu, manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, ambayo ni manhaji tukufu, ni manhaji ambayo la yasau almuslima jahaluhu, haimpi muislamu nafasi ya kutoijua hii manhaj ya ahli sunnati wal jamaa, almanhaj as-salafi. Kisha al-allama al-Sheikh Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala akasema: ayuha al-ikhwa, kana an-nas qabla ba'thati Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi jahiliyatin wa amaya. Kwa leo tutaishia hapa, na katika darasa itakayofuatia biidhnillahi al-karim tutaanzia hapa. Kana an-nas qabla ba'thati an-nabi qabla ba'thati Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi jahiliyatin wa amaya. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.